Endeleaje? Salamu.
Mabadilisha.
Badilisha. Salamu alaikum. Salama. Hali. Salama. Hali. Endeleaje? Mbili. Shida miguu. Mpaka Sheikh Mgunda yuko hapa?
Tangulia
Eh?
kapata taarifa kaona hawezi kukaa huko.
Ah, mashaallah. Basi nashukuru. Haya. Shughuli vipi?
Alhamdulillah.
Wapi? Sasa ukimleta huko afu kule sijafika sasa unanishtaki.
Kalazimika
Fanya changing.
Eh?
Ndio wabadilishane maana inakuwa
Eh, basi. Basi hii itakuwa imefungua zingine. Eh?
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
basi, tuendelee.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu ofisini kwetu, lakini tumeandaa taarifa fupi.
Sorry. Katibu.
Katibu.
Kuna kibani changu kidogo pale.
Kidogo kile.
Eh, kile. Okay.
Tumeandaa taarifa fupi ya ziara yako. Hii ni ziara ya BAKWATA Taifa katika ofisi ya BAKWATA Temeke, Mheshimiwa Jaji Huruma, tarehe ya leo. Lakini kwenye utangulizi wa taarifa yetu pale tukiwa tunakukaribisha kwamba hii ni ziara yako ya kikazi kama ni chachu ya kuimarisha utendaji, mshikamano na maendeleo ya baraza katika ngazi yetu ya wilaya. Lakini pia kwa sasa wilaya ya Temeke, kwa taarifa, tuna majimbo matatu ambayo yamegawanyika kama ifuatavyo. Kuna jimbo la Chamazi pale lina kata 4 zile ambayo tumetia kwenye bracket, lakini kuna jimbo la Mbagala lina kata 6, alafu kuna jimbo la Temeke lina kata 13 ambazo zinakamilisha kata 23 za wilaya ya Temeke. Lakini pia tuna taarifa ya mashauri ambayo ni Januari hadi Aprili 30, ambayo kuanzia Januari mpaka Aprili 30, miezi minne tulikuwa tuna mashauri 135, na haya tunatia kwenye kanzi data. Kwa hiyo tunaratibu vizuri, yakiwa yameonyesha mirathi, talaka, ndoa pamoja na migogoro ya familia.
Endelea.
Sambamba na hilo, baraza linaendelea kuimarisha utaratibu wa utoaji haki kwa kuzingatia misingi ya Kiislamu na sheria za nchi, sababu baraza tunashirikiana na serikali. Lakini katika kipengele cha pili ni usimamizi na ulinzi wa mali za baraza. Katika eneo hili, Mheshimiwa Katibu, taarifa yake tumeiandaa kuonyesha namna tunavyokuwa tunarejesha na kuhuisha hati na mali za baraza kwa mafanikio. Mfano wake, kuna msikiti unaitwa Rishadi Chiota. Kwa sasa status yake msikiti huu upo kwenye hatua ya mwisho kupata hati ambayo iko hai. Kwa hiyo Jumatatu Biidhnillahi taala tunaenda kuchukua ili kupeleka kwa msajili wizarani. Lakini pia BAKWATA wilaya Temeke ina shule inaitwa Makbul, ipo kwenye msikiti wetu unaitwa Momba, ambao pia huu msikiti wa baraza. Nafikiri nilipata taarifa kwamba tutapita kwa ajili ya kupaona. Lakini pia tuna katika mali za baraza tuna msikiti unaitwa Jamhuri ya Keko. Status ya msikiti huu sasa hivi upo katika ukarabati, ujenzi. Wamebomoa ule wa zamani, wanajenga msikiti mpya. Lakini pia tuna Masjid Hijra, huu uko Zakiemu. Msikiti huu bado hati yake hatujauhuisha. Kishamaliza hivi tunafuata Masjid Hijra. Lakini pia hii ni taarifa kuonesha maboresho ya ofisi yetu ya wilaya Temeke kama ambavyo umeona tupo kwenye maboresho na tunaendelea kwa maboresho kuwe zaidi ya hivi, ili watu wanaokuja kuchukua huduma hapa waanze kuheshimu kabla hawajapata huduma. Yaani mazingira yale yaanze kuheshimu kabla ya kupata huduma yoyote. Lakini pia tuna mifumo na taarifa ya teknolojia. Katika eneo hili Mheshimiwa Katibu, tuna kanzidata za taasisi zote za Kiislamu ndani ya wilaya Temeke, itakuonyesha ikiwa inaonyesha makundi mbalimbali ikiwemo misikiti, madrasa, ufungishaji ndoa, vituo vya mayatima, wajane, wachinjaji na mfano wa hao. Lakini pia tuna tovuti ya BAKWATA wilaya Temeke website utaiona. Lakini pia tuna mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok na YouTube. Hii kwa ajili ya lengo ni kuongeza uwazi, uelewa na utoaji wa elimu na kufikia jamii kwa urahisi zaidi. Kwa sababu kuna watu hawajui baraza linafanya nini kwa sababu hawatuoni katika ulimwengu huu. Kwa hiyo tunataka kila na maendeleo yote ya baraza na miradi yote ionekane ili jamii ya Kiislamu ijue nini baraza tunafanya. Lakini taarifa hii inazungumzia udhibiti na utawala bora. Hapa kuna vibali vile vya uchangishaji, Mheshimiwa Katibu. Kuna changamoto hapa wilaya Temeke tumezifuatilia taasisi kama 8. Taasisi zote zipo katika kata moja ya Chamazi. Hawa wanaomba vibali, washaomba vibali vya kuchangisha wao wenyewe, sio msikiti, lakini kama taasisi zinajiorganize inaomba vibali kwa ajili ya kuchangisha kujenga msikiti mwingine ambao sio wao madrasa. Kwa wao tumekuja kuwagundua kwamba ni matapeli. Wana kikundi, kiongozi wao yule kiongozi wanapeleka 5,000 kwa siku. Alafu zile hela zilizobaki zote ni hela zao wao wachangishaji. Kwa hiyo unakuta kwamba ni mradi wa watu kuishi na sio kufanya kile ambacho wa kufanya. Kwa kuna baadhi ya nyaraka tumezikamata na faili lake hapo lipo mezani nikuwekea. Kwa hiyo nikasema hii taarifa nikupatie. Lakini tuna changamoto nyingine ya vyeti vyetu vya baraza. Kwenye vyeti vya baraza, Mheshimiwa Katibu, hatuna mfumo mzuri wa vyeti vya baraza, lakini pia hata wale wafungishaji ndoa, mtu anatoka anaenda makao makuu, anapewa cheti, anarudisha. Kwa hiyo baraza hatujui, lakini pia hata utaratibu wa kuweka mfumo sahihi kule, vikirudishwa vinakusanywa. Siku imetokea nyaraka ile inatafutwa, maana yake inakuwa ngumu kuipata, tunapigiana simu wilaya tuwatafute wale mashehe waliofungisha ndoa, kitu ambacho kwa sababu mamlaka ya juu ndio inatoa na tuwe na database zao, lakini pia solution yake tunayo, Mheshimiwa Katibu. Lakini pia katika eneo hili Mheshimiwa Katibu, tunakuomba ilikuwa ni kuhifadhi. Hii ndio taarifa ambayo nimekupa, kuhifadhi kumbukumbu zile.
Katibu sio mwenyekiti. Usimponze shemeji yako Kalondwa, katibu sio mwenyekiti.
Sawa Mheshimiwa Katibu, sawa.
Baba tu.
Vile vitabu vyetu kuhifadhi kwenye kumbukumbu ndio taarifa yake. Lakini pia hii inaonyesha hadhi ya vile vyeti, kama tukiwa tumeendelea kuvihifadhi itakuwa na heshima ya vyeti vyetu na vinaendelea kupoteza mvuto kwa sababu hatujaviweka katika utaratibu mzuri. Kuna watu wanaenda kwa wanasema hatutaki vyeti vya BAKWATA. Sambamba na hilo, kuna eneo ambalo pia tumewiwa tukudokezee kwamba madrasa, uanzishaji na misikiti imekuwa changamoto, kwa sababu kuna madrasa nyingi holela inaleta changamoto kubwa. Kwa mfano Unakuta eneo moja karibu karibu kumeanzishwa madrasa mbili tofauti, wakati hii kikundi kingeorganize sehemu moja kuwe na madrasa eneo hilo, kuliko kila baada ya nyumba moja au mbili mtu anaamua tu anajianzishia, akiamua barazani kwake anaanzisha madrasa. Eneo hili pia tumeona ni busara kuambia kama kutakuwa kuna namna yote ya kufanya kuboresha kwa utaratibu mzuri iwe katika mfumo unaoeleweka. Lakini pia hii tunakuwa tumeelezea kiwango cha uhusiano baraza na taasisi nyingine ikiwemo serikali, lakini na kijamii. Kwa mfano hata namna ulivyopokelewa ule ni uhusiano tuliokuwa nao na serikali na mapokezi yale umeyaona. Lakini tuna taarifa za Juvikiba namna zinavyofanya kazi. Walitembelea kata zote 23 kukutana vijana na kuhuisha ule umoja na kuwapata viongozi, wakawa wameelezea changamoto zao ambazo zipo kwenye ripoti wametukabidhi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni taarifa ya Juvikiba, lakini kuna taarifa ya Juwakita. Juwakita wao wamejiwekeza sana kwenye uchumi na wana kikundi chao, wana kikoba chao. Kila Jumatano huwa wanakutana Kadiria pale kwa Sheikh Zailai. Lakini pia wao pia katika utaratibu wao wamefika mbali, walikuwa wana mahusiano na watu wa VETA. Kwa wale akina mama wanaorganize wanapeleka VETA kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali. Lakini tuna eneo hapa ambayo ni changamoto na maoni ya kimkakati. Kuna yale majukwaa ya walimu na maimamu, Mheshimiwa Katibu. Katika eneo hili tuna UMATA ambayo Umoja wa Maimamu Tanzania, mwenyekiti wake ni Arif Suria. Kuna Jumada, jumuiya ya maimamu na wanasema maduati. Maduati Tanzania ambayo inaongozwa na Sheikh Suleiman, alikuwa imamu pale Mtambani. Lakini pia tuna Juedikta. Juedikta wenyewe wanajiita Jumuiya ya Walimu Waliosomesha Elimu ya Dini ya Kiislamu Tanzania. Hii mwenyekiti wake ni Kilwale. Mwenyekiti wake Kilwale.
Salehe Kilwale.
Saleh Kilwale. Haya, sababu hata UMATA sasa hivi mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu, wanatoa vitambulisho. Wakati sisi baraza tuna utaratibu wa vitambulisho vya maimamu. Kama wao wanatoa vitambulisho vya maimamu, maana sisi baraza ile nafasi ya kutoa vitambulisho vya maimamu tena inabidi ife. Kwa hiyo maana kama wanapokwenda wanaenda kuchukua sehemu kubwa ya nafasi zetu. Lakini pia tunaelekea katika uchaguzi, Mheshimiwa Katibu, tunashauri usimamizi uwe mzuri kulinda uadilifu na kuzuia mamluki katika uchaguzi wetu huu, sababu ni uchaguzi ambao unatolewa macho na watu wengi. Lakini pia kuna eneo hapa tumeandika uwajibikaji wa viongozi. Kuna swala lingine, ule kiongozi anapokuwa anafika katika ngazi ya chini pasina taarifa, yaani kuna mtu anaenda kumwalika mathalan mufti, alafu huku chini taarifa hamna, mtu anatoka moja kwa moja, alafu wewe unapata taarifa, tunasikia mufti kaenda sehemu fulani na mfano huo. Jambo hili kwa sababu la kiutawala, nasema tukwambie ili uratibu wake uwe mzuri, ili tuwe na utawala mzuri na bora. Mwisho ni shukrani. Hizi shukrani zimeenda kwa Mheshimiwa Katibu wa Mkoa kwa sababu moja au mbili, miongoni mwa watu wanaotuchagiza haswa wilaya yetu ya Temeke, sijui wilaya nyingine, kufikia mafanikio haya yote unayoyaona, na sisi tunajivunia kuwa naye na tunamshukuru sana. Tukasema tumweke kwenye shukrani zetu za taarifa yetu. Mwisho BAKWATA wilaya
Sikaanzia hapa.
Mwisho
Sasa kaanzia hapa ndo akaenda mkoani, kwa hiyo ndipo amemjenga hapa tukampeleka kule.
Mwisho BAKWATA wilaya Temeke inaendelea kuimarisha mifumo yote ya utendaji ili kutoa huduma bora kwa jamii kwa kuzingatia misingi ya dini, sheria za nchi na mahitaji ya wakati. Hii imeandaliwa na ofisi ya BAKWATA wilaya Temeke. Mwisho wa taarifa. Kwa kutokana na muda wa Mheshimiwa Katibu, naona haya kuonyesha ile mifumo yetu, lakini kama utakupendeza mfumo wa BAKWATA wilaya Temeke ikiwemo website ambayo
Mfumo ya
Sheikh Micha, mwachie mtoto bwana afanye kazi bwana. Nini Sheikh?
Inshallah itafunguka.
Dua zenu zimepokelewa.
Nitakuja kusema inshallah itafunguka ikifunguka hiyo.
Kidogo
Wakati Tunasumbua. Basi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, baada ya kupokea taarifa fupi ya ofisi ya wilaya, tuna ratiba fupi lakini ndefu kidogo. Kuna watu wanatusubiria tangia saa 3 asubuhi kwa ajili ya kwenda kuzungumza na wewe. Tunafahamu una mengi ya kuzungumza kutokana na taarifa hii, lakini tukuombe ulizie yale machache ambayo naona kuna umuhimu wa kufikisha kwa viongozi hapa uyafikishe. Wakati huo msafara nje unaandaliwa ili tusiweke sana watu. Lakini la mwisho, sijui kama katibu alisahau au vipi. Mheshimiwa Katibu, niliwaambia last week kwamba hii ndio ofisi ya kwanza ya wilaya, sijui mikoa mingine, kuwa na sanduku la maoni. Kuwa na sanduku la maoni na malalamiko. Wasiwasi wangu tu niliwauliza nani anayefungua hilo sanduku. Ndio wasiwasi wangu ulikuwa hapo, lakini niwapongeze kwa hilo, na ni wilaya ambayo kiukweli ni wilaya ya kimkakati. Kuhusu wilaya nyingine niko nazo bega kwa bega, kwa mzee wangu mzee Muhenga na baba yangu hapa Shahada Mwenyepingu, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu, tunakuomba sasa, na media tunaziomba ziende kwenye magari kwa ajili ya kujiandaa kuondoka, ili Mheshimiwa Katibu azungumze na viongozi kidogo. Kidogo tunaelekea hapo kwenye msikiti wa wilaya pamoja na shule, ndio tunaenda ukumbini kwa sababu kuna watu wengi wanamsubiria Mheshimiwa Katibu kule. Nashukuru sana.
Unataka kunitia aibu bure.
Mimi ya kwangu mengi tutazungumzia kule kwenye ukumbi.
Hapa ndio msikiti mkuu wa wilaya hapa wilaya ya Temeke. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti ambao unasimamia kwamba mali zetu zote ziandikwe. Tumeandika na unaona si kwamba kwa sababu unakuja ndio tumeandika. Tumeandika muda mrefu.
Inaonekana imepitika kidogo.
Sio kwa sababu ya ziara yako tumeandika. Kwa hiyo ni maelekezo yenu Mheshimiwa Mufti pamoja na unayosimamia wewe. Huu ni msikiti mkuu wa wilaya. Msikiti mkuu wa wilaya ni msikiti wa muda mrefu na uko chini ya Sheikh wa wilaya kama ambavyo katiba ya baraza inavyosema, ndio imamu mkuu wa misikiti yote ya wilaya.
Imamu mkuu. Sawa.
Lakini nimkaribishe katibu wa wilaya kwa sababu tunaongea sasa kwenye masuala ya mradi. Watu watasema mradi ukoje kwa haraka haraka, lakini tuna ghorofa hii ambayo tumejengwa na msikiti wenyewe. Hapo juu kuna shule tayari, pia kuna madrasa. Karibu sana katibu.
Sawa. Mheshimiwa Katibu, kwa haraka kwamba kama ambavyo mradi wetu tuliokuwa nao wa wilaya Temeke kama shule, Mheshimiwa Katibu. Kwa kama itakupendeza twende katembee kapaone, alafu kuna mlango pale nani?
Hapo napitika.
Ah, asante.
Sasa magari haya nafikia tunatokea geti la huko.
Sawa.
Ndio mwenyekiti. Tutokea geti la huko moja kwa moja.
Hatutokee geti la huko, hakuna space ya kutokea. Gari zikiingia zinatokea hivi hivi. Au yaende hivi. Ah, sawa.
Sawa. Na baada hapo naingia kwa muundo wake umeme pia bado haijakaa sawa, kwa ikawa tumetempa tu kwa muda, afu baadaye taendelea. Kwa wote ni mradi wa msikiti.
Haya hii ni tofauti na ile upande wa shule, sio?
Lakini ni eneo moja. Kwa hiyo sasa ndio shule yenyewe tunaingia kule ndio kuiangalia.
Basi twende.
Sawa, asante. Haya ni madarasa. Hili ni kama hall ambao sasa hivi wanafunzi wanasoma. Hii ni administration, nafikiri tuingia kwenye jengo lao la tawala. Lakini pia kuna nyumba pia ambao unaweza kukaa mwalimu mkuu.
Ndani sio issue sana.
Sawa.
Mimi nataka kuangalia
Mandhari.
Shule kulikuwa na wanafunzi 165. Lakini 25 pia tulifanya mtihani wa taifa, tulikuwa watoto kutoka shule nyingine walihamia kufanya darasa la 4 na la 7 kutokana na
Tuko pamoja na shule zote ambazo zilitangulia Kongwe, tulipata wastani mmoja, na mara hii tena tuna darasa la 7, la pili, darasa la 4 pia watafanya mtihani wa taifa. Dua zako mheshimiwa.
Sawa, nakumbuka tulihangaikia sana.
Dua atakuombea, lakini huwezi kumwongopea mwalimu.
Tulihangaikia sana. Ataniombea. Mwenyekiti. Kama godoro ndio. Kwa hiyo linazuia wakati wa joto, linatoa kama wakati wa baridi, na wakati wa baridi linazuia.
Hii mitaa minne.
Ndio tunaenda tunafumua mambo mikoa ya mbali huko. Mwenyewe Dar es Salaam.
Sahihi kabisa.
Kama lakini.